Kwa kila kijiji ama kila soko lazima mkutane na mtu mmoja, na huyo mtu mmoja mnamuelewa tu. Sasa msije mkavutana na yeye. Mr. Speaker, kuna kitu ambayo mimi ningependa kuzungumzia, Mr. Speaker, kuhusu sport. Mr. Speaker, we should not ethnicize sport in this country. Ati kama hii ni sport ya kabila yetu ndio unaongelea juu sana. Sport as a whole iko na changamoto Kenya mzima. Ikuwe ni riadha, ikuwe ni mpira, ikuwe ni kuogelea, ikuwe ni tennis, any type of sport iko na changamoto hii nchi. So we should not ethnicize sports Kenya mzima. Tuangalie sport as a platform ili inaweza jenga vijana wetu, inaweza patia vijana wetu ajira, inaweza leta heshima, pia inaweza tujenga kwa njia tofauti tofauti. Sport si kitu ya ku-ethnicize. It is very sad you see our political leaders wana ethnicize mambo ya sports. Si kitu mzuri sana kwa maisha yetu sisi kama wa viongozi wa nchi ya Kenya. So for that reason, those leaders who are ethnicizing mambo ya sport, they should style up and they look at sport as a platform inaweza tukuza na familia zetu. Mr. Speaker, naongea kuhusu na mambo ya Gachagua. For the first time, Mr. Speaker, nimeamini Gachagua si deputy president wa nchi. Mr. Speaker, it is very sad unakuja kuambia watu ati the talk ile inatuletea amani kwa nchi, ati hakuna kitu mtapata hapo. Surely, how did Ruto choose Gachagua kukuwa deputy wake kati ya wafuasi wengi wa Kenya Kwanza? Alitumia formula gani? In fact, Gachagua jana vile aliongea haionyeshi ni deputy president wa nchi. Huwezi kaa mbele ya watu, tuko na negotiation inaendelea mbele, nchi rudi kwa amani, watu watulie, unakuja kuambia kabila fulani ati hakuna kitu mtapata hapo. Kwani hii nchi ni ya kabila fulani ama hii nchi ni ya Wakenya sisi wote? Ati Raila alishapatiwa yake, hakuna chenye Kalonzo ako hapo. Hii nchi si ya Raila, hii nchi si ya Gachagua, hii nchi si ya Ruto, hii nchi ni ya kila mtu ambaye anaitwa Mkenya. So Gachagua, you need to style up. The way you behave, the way you talk does not portray you as a deputy president of this country. Mimi sikuamini Gachagua anaweza ongea vile, anaambia Wakamba such things. Unataka kurudisha kwa kutugawa in tribal lines. So Gachagua should style up, na ninaambia mkubwa wake ambaye ni William Samoei Ruto ambaye rais wa nchi akae chini na Gachagua amfanyie counseling. Otherwise vile Gachagua anaendelea, anaenda kubomoa nchi because ashaanza kutugawa kwa kabila. Yeye ndio mwenyewe kwa nchi amekuja na mambo ya kampuni, akatuambia hii Kenya Kwanza ni kampuni, kila mtu ako na shares. Alianza kutugawa na hapo, akasema kama unajua huku invest kwa hii kampuni hauna shares. That was his first point, akaanza kutugawa kama wananchi. Tena sasa anakuja anaambia Wakamba hapa kuna chenye mnapata, Raila ashachukua yake. Anatugawa tena Wakamba na ni kama na Wajaluo. So Gachagua should style up. The next time ataanza kugawa wewe tu president na watu wako. Hii mambo ya Gachagua kugawa nchi in terms of share, in terms of tribal line na mambo ingine, Gachagua style up. We are a nation that we need each other. We are a nation that we need to embrace each other. And we are a nation that we need to embrace each and every culture tuko nayo kwa nchi. So Gachagua kama deputy president, na ni kweli kama deputy president, sidhani kama utakuwa tena deputy president tena, ni bahati mbaya umekuwa 2022 mpaka 2027. Labda 2027 tunaomba Mheshimiwa Ruto kama utasimama tena, utafute mtu mwingine. Na kama tunaenda kwa race ya 2027, Gachagua akisimama kama deputy president, hey, my friend, hatudhani, hatudhani.
Sawa, Biara.
Asante sana Speaker.
Kuja, kuja, kuja Kenya. Kimbi kimbi kama.